Ushauri huo wanaotoa kwa wataalamu wa kilimo kutoka Mamlaka ya Udhibiti Nafaka na Mazao Mchanganyiko, Bodi ya Stakabadhi Mazao Ghalani makao makuu, wakati wa kampeni ya utoaji wa elimu hiyo kwa wakulima wa kata ya Mnenia, Masange, Itololo, Kisese, Hondomairo, Kwadelo pamoja na Busi.
Hii hasira ya wananchi, hii shida ni hapa. Lakini kama laiti wangekuja kwa wakati, kwa mfano tuchukulie kuanzia mwezi wa 4 wa 5, tukakaa nao kabla ya zao yoyote bado haijatoka, inawezekana hii elimu ikachukuliwa vizuri. Lakini kwa sababu saa hizi mwananchi ameguswa, ndio maana utakuja kuta hii elimu inakuwa kwa nini kwanza tupangiwe, halafu saa hizi ndio waje tutolee elimu.
Kama mlikuwa na huo utaratibu wa kutoa elimu, ilikuwa mtoe elimu kabla ya mazao hayajapelekwa ghalani. Kwa hiyo inafika mahala sasa ndio maana watu kidogo wanababaika. Alafu la pili ni kwamba mwezeshaji ni kwamba ni kweli nyinyi mnatoa elimu tu, lakini hamna yale mamlaka ya kumlazimisha kwamba mtu apeleke kule. Nyinyi mnatoa elimu tu, mnatoa elimu mnaondoka. Lakini bado sisi tutalazimishwa sasa na vyombo vya dola kwamba mazao yale yaende ghalani. Nyinyi kama wawezeshaji, swala kama hili mnalichukuliaje utaratibu huo?
Akitoa elimu inayohimiza wakulima kutambua uuzaji wa mazao kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kuwa ni wenye tija kwa wananchi pamoja na halmashauri kwa ujumla, Hamza Nangameta anaeleza ukosefu wa vyama vya ushauri kwenye maeneo mengi hapo wilayani Kondoa.
Baada ya kuwa tumetoa elimu, yako mazao mengine kwenye msimu unaofuata. Manake tungesema tusije leo tukifika kipindi cha maandalizi ya shamba tungeulizwa kwa nini mmekuja saa hizi wakati hatujaanza kuvuna au hatujaanza palizi. Kwa hiyo tumeona ni bora tufike tuanzie pale tunapopaswa kuanzia. Tumesema tumetoa mikoa hiyo mingine yote kwenye mazao hayo ambayo tunaongelea, lakini pia Dodoma ilipaswa pia tutoe elimu. Niondoe shaka, mhamasishaji mkubwa wa mfumo wa stakabadhi za ghala ni Mheshimiwa Rais.
Hapa nyuma tulikuwa tunanunua 1600. Sasa hivi tukawa tunanunua 1500. Juzi 1400. Leo tena nimesikia mjini pale imeshuka tunanunua 1300. Mimi nanunua wakulima, mkulima hawezi peleka gunia 6 au 3 au 1. Hawezi peleka ghalani. Mimi nanunua na mimi namuuzia tajiri ambaye anaweza kupeleka ghalani.
Mpaka sasa mamlaka hizo zimewafikia wakulima na viongozi wa ngazi za vitongoji, vijiji na kata 15 za halmashauri hiyo na kutoa elimu ya kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini zikiwahimiza kuanzisha vyama vya msingi na ushirika ili kuuza mazao yao kwa tija badala ya ule uliozoeleka wa kuwauzia madalali. Nikiripotia EATV kutoka hapa Kondoa mkoani Dodoma, mimi ni Mohamed Chumvi.